Yap, kama kawaida. Saidi Komba mwenyewe niko ndani ya Chanika Zingiziwa Dar es Salaam. Nawaletea nyumba hiyo kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa, ina vyumba vitatu, ina sitting room, dining, jiko, public, master. Kama unavyoiona, yani imekamilika. Ipo vizuri kabisa kama unavyoiona, ipo Chanika Zingiziwa Dar es Salaam. Iko mjini kutoka stendi mpaka kwenye nyumba dakika 4, 4 mpaka 5. Kwa mawasiliano ni 0747 52 37 11 au 0715 57 16 90. Hizo namba zote zipo WhatsApp. Leo tena mapambano yanaendelea. Saidi Komba mwenyewe anawaletea vitu vizuri, vitu vya bei rahisi. Anawaletea nyumba hiyo kwa bei poa. Jipatie kwa shilingi milioni 14,500,000. Mazungumzo yapo. Kama unavyoiona vyumba vitatu, ina sitting room, dining, jiko, public, ina master. Yani imekwisha, ukinunua unaingia. Yani bado vitu vidogo vidogo. Hivyo vitu vyenyewe unavimalizia mwenyewe. Ipo Chanika Zingiziwa Dar es Salaam. Saidi Komba mwenyewe hanaga bei kama anavyokuambia. Ukitaka nyumba viwanja kwa bei poa, muone Saidi Komba mwenyewe akupatie vitu hivyo kwa bei rahisi kabisa. Saidi Komba mwenyewe anapatikana Chanika Mwisho Dar es Salaam. Kama unavyoona mazingira ni mazuri. Kalo kama unavyoona tayari, yani iko full. Yani ukinunua unaingia. Jipatie kwa shilingi milioni 14,500,000. Mazungumzo yapo kama unavyoona. Saidi Komba hanaga bei, anawaletea vitu vizuri, vitu vya bei rahisi. Milioni 14,500,000. Sasa unasubiri nini? Mwaka mpya na mambo mapya. Kama unavyoona umeme ule pale. Yani umeme upo. Mji kama unavyouona. Hiyo ni Chanika Zingiziwa Dar es Salaam. Kama unavyokuambia Saidi Komba hanaga bei. Ukihitaji mazungumzo, kutana na Saidi Komba mwenyewe. Anapatikana Chanika Mwisho Dar es Salaam. Anakupokea, anakupeleka moja kwa moja mpaka site. Unakagua nyumba, ukishaipenda unakutanishwa na mwenyewe, unazungumza naye kama unavyoiona. Sasa tuingie ndani tuangalie mazingira ya ndani. Hatua hadi hatua. Sasa tunaingia ndani tunaangalia mazingira kama unavyoona. Tunaingia sehemu ya nyuma ya jiko kama unavyoona, hili ni jiko. Jiko liko vizuri. Yani kama ninavyokuambia imekwisha. Yani bado ni tiles tu. Hapo ukiingia hapo unakutana na store. Store yake hiyo hapo. Tunaingia huku tunaangalia. Ukija pale unakutana na sitting room. Kama unavyoona sitting room ni kubwa. Yani unajinafasi. Unafanya chochote unachokitaka. Na hii ni dining yake. Dining hiyo hapo hiyo. Yani sehemu ya kulia chakula. Sasa ukija huku unakutana na vyumba. Kama unavyoona, hiki ni chumba cha kwanza. Chumba ni kikubwa kabisa kama unavyoona. Japokuwa ni giza lakini tunaona. Ukitaka kukagua vizuri, unakuja mwenyewe. Ukija huku unakutana na master. Hiki ni chumba master. Yani imekwisha. Unaona master hiyo. Vitu vingine ni vidogo vidogo tunavimalizia mwenyewe. Ukija huku unakutana na chumba cha tatu. Chumba cha tatu cha watoto. Ukija hapo mbele yangu unakutana na public toilet. Public imekwisha, yani unatumia. Ukiingia unaitumia. Unaona mji huo? Majirani wapo, majirani ni wazuri kabisa. Yani ukinunua unakuja kukaa na wenzio. Sio kwamba ukinunua unakuja kukaa peke yako. Nyumba zipo, mji upo, mji ni wa kisasa kabisa. Watu wote mnakaribishwa. Uwanja upo mkubwa, square mita 400, yani eneo lipo, unaweza ukajenga tundu la kuku, ukafuga fuga hapo. Yani usio unakaa Zingiziwa alafu unashindwa kufuga hata kuku. Asanteni sana. Msisahau kusubscribe ili kupata kazi nzuri, kazi bora, kazi ya bei rahisi. Asanteni sana.